Hii ni kwa ajili ya wale mavideo shooter. Tunakutana changamoto nyingi sana hasa tunapoingia upande wa video production na hasa unapoingia kazini, wakati mwingine unaweza kukutana changamoto, aidha umesahau taa au umeibiwa taa ndani ya gari au umepoteza memory card. Changamoto ni nyingi sana. Leo tunajifundisha kuhusiana na changamoto ya kupoteza taa, ukosefu wa taa, ukosefu wa mwanga ukumbini. Lakini changamoto niliyokutana nayo, niliibiwa taa ndani ya gari. Na baada ya kufika ukumbini nikakuta hali ya mwanga haitoshelezi kuonyesha, haitoshelezi kufanya video nzuri. Kwa hili ni lazima kutengeneza taa kwa njia mbadala. Twende sambamba tuweze kuangalia njia niliyotumia kupata mwanga ukumbini. Niliangalia kwanza dalili ya ukumbi, nikaona kabisa mwanga hautoshi. Lakini njia sahihi nikagundua kwamba hapa sasa inatakiwa nichukue spoku. Ni spoku za kawaida tena za baiskeli, ili niweze kutengeneza taa ya kutengeneza pale pale, kwa sababu hata muda ulikuwa umekwisha. Muda sio mrefu wageni waalikwa wataingia ukumbini. Nikachukua balbu yangu hii hapa, nikaanza sasa kuifunga kwenye stendi ili niweze kugonganisha balbu hii wati 500. Lengo ni iwashe sasa balbu hii. Na spoku zangu ni hizi mbili, ya kwanza hii, ya pili. Haya sasa mchakato ndio huo hapa sasa. Sasa spoku hizi hapa, spoku ya kwanza hii hapa nimefunga kutoka chini kwenda juu, lakini nikafunga spoku ya pili, maana kwamba hapa nitafunga waya hapa, hii ncha nitafunga, nitapachika balbu yangu hapa. Maanake waya wa kwanza utapita hapa hapa, tutapitisha waya wa kwanza, maanake kwamba hizi spoku nimefunga waya tafungia mbali, maanake kwamba zinachemka sana isije ikaungua. Nikaanza kufunga waya sasa kwenye hizi spoku.
Mikono yako dawa yangu nikiwa barabarani, vumbi jua kali, nafikiria tu vile ulivyosema, bado wangu.
Nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana changamoto hii, lakini kadri unavyofanya kazi unapata uzoefu zaidi. Hapa nitumie ni utundu tu. Balbu yangu hii hapa sasa. Tunataka tutesti sasa tuiwashe. Na nilifunga balbu mbili. Hii hapa ilikuwa na mwamvuli wake, lakini kuna nyingine ilikuwa haina mwamvuli. Haya sasa. Tuna test balbu yetu sasa. Haya, tunakwenda kwenye switch, tunawasha sasa. Kitu hicho sasa. Kwa kweli mambo yalikuwa mazuri na hali ilikuwa nzuri sana. Kutokana na uzoefu wangu wa kazi nimekutana changamoto nyingi sana. Hivyo usisahau kusubscribe ili tuweze kuangalia namna ya kutatua changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika video production, hasa unapokuwa kazini.
Gusa mikono.